Leo tumeandaa tena mkutano, kikao na waandishi wa habari, na lengo la vikao hivi ni kuwahabarisha wananchi na jamii kwa jumla juu ya majukumu mbalimbali ambayo yanatekelezwa na ofisi ya TAKUKURU katika mkoa huu wa Arusha. Na tunaposema ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha tunamaanisha ofisi ya hapa mjini mkoani, lakini pia na wilaya zake 5. Na tuna huu utaratibu wa kutoa taarifa ya utendaji kila baada ya miezi mitatu, na leo hii tutatoa taarifa ya miezi mitatu, nikimaanisha robo ya mwaka ambao umekamilika Juni mwaka 2024, na robo hii inaanza Aprili 2024 mpaka Juni 2024. Kama tunavyofahamu, utekelezaji wa majukumu ya TAKUKURU uko kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 marejeo ya mwaka 2022 sura 329. Na sheria hii imetupa sisi mwongozo wa kusimamia mapambano dhidi ya rushwa kupitia kuzuia rushwa, kupitia kupambana na rushwa ambazo ni kazi za uchunguzi, lakini pia uzuiaji rushwa, ambapo hapa huwa tunafanya tafiti, tunafanya dhibiti na warsha na wadau baada ya kubaini mianya ya rushwa, na tunakaa nao tukikaa kwa pamoja na kuona ni namna gani ya kushughulikia hiyo mianya ili isiweze kusababisha vitendo vya rushwa hapo baadaye. Kwa kipindi hiki cha miezi mitatu, Aprili mpaka Juni 2024, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha imefanikisha utekelezaji, ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo 9 yenye thamani ya bilioni 2,294,280 na 28,000. Na katika miradi hii, miradi 8 kati ya hiyo 9 yenye thamani ya bilioni 1,724,280 na 28 ilikutwa na kasoro na wahusika walishauriwa ili kufanyia kazi mapungufu yote yaliyobainika. Kama tunavyofahamu na kama ambavyo tumeendelea kueleza, wajibu wa TAKUKURU pia kupitia miradi hii ya maendeleo ni kupita na kuona je, ina changamoto gani, kwa sababu lengo la utolewaji wa hizi fedha zinazotolewa kutekeleza miradi hii ni kuhakikisha kwamba imetekelezwa kwa thamani ambayo imekusudiwa, ili lengo, mwisho wa siku, lengo la kutekelezwa kwa ule mradi liweze kukamilika, ikiwa ni kuwapa wananchi maendeleo. Kama ni mradi wa afya au ni mradi wa elimu, miradi ya miundombinu ya barabara, yote hiyo tuna wajibu wa kuisimamia ili itekelezwe kwa thamani ambayo imetolewa, lakini pia kwa lengo ambalo limekusudiwa. Kwa hiyo huwa tuna wajibu wa kupita kwenye hii miradi ili kuzuia vitendo vya rushwa au kuzuia mianya ya rushwa ambayo baadaye inaweza ikasababisha vitendo vya rushwa. Kwa hiyo tulivyopita kwenye hii miradi 9 tulikuta miradi 8 ilikuwa na mapungufu, lakini haya mapungufu yalikuwa yanafanyiwa kazi, yalikuwa yanarekebishika. Kwa hiyo tulikaa pamoja na wadau na taasisi husika tukaelekezana nini cha kufanya, kitu gani kifanyike ili kuweza kupata kurekebisha miradi hiyo na iweze kukamilika jinsi vile ambavyo ilikuwa imekusudiwa. Lakini kwa kipindi hicho pia tulifanya uchambuzi wa mifumo. Lengo la kufanya uchambuzi wa mifumo kama tunavyosema ni hilo hilo, kwamba tuweze kubaini je, kuna mapungufu gani katika mifumo hii, tuweze kukaa na wadau ambao wanasimamia mifumo hiyo ili iweze kurekebishwa, ili mapungufu yaweze kurekebishwa na kuweza kufanya jukumu hilo ambalo linastahili katika mifumo hiyo kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo katika kipindi hicho tulifanya uchambuzi wa mifumo katika fedha za serikali za wanafunzi katika vyuo vikuu. Hapa tulibaini kwamba kulikuwa na mapungufu namna ambavyo fedha zile zinasimamiwa. Kwa hiyo tuliweza kuitisha wadau katika taasisi za vyuo vikuu katika mkoa wa Arusha, na tulifanya kikao kilichokuwa na mafanikio sana, kwa sababu katika kikao hicho tuliweza kuwaonyesha kwamba kulikuwa na mapungufu gani katika utaratibu ule na wajibu wao, ikiwemo vyama vya wanafunzi, taasisi, kwa sababu tunafahamu taasisi ya vyuo vikuu kunakuwa na vyama vya wanafunzi. Kwa hiyo tulikaa kwa pamoja na viongozi wa hivyo vyama vya wanafunzi, tukakaa kwa pamoja pamoja na viongozi wa taasisi hizo za elimu, na kwa kimsingi tulikubaliana kufanyike maboresho. Tulitoa ainisha ni maboresho gani ambayo yanatakiwa kufanyika na nani asimamie maboresho, lakini pia tutakaa baada ya muda kuona iwapo yale maelekezo yamefanyiwa kazi, na tunaamini kwamba yatafanyiwa kazi kwa sababu hao wanafunzi ni vijana, ni taifa la leo na taifa la kesho, na tunaamini kabisa tunapokaa kwa pamoja pia inakuwa ni chachu ya kuwaonyesha kwamba wanatakiwa kutimiza wajibu wao sasa wakiwa chuoni kabla hata hawajapata hizo ajira na kuweza kusimamia majukumu mbalimbali katika taasisi za umma na taasisi binafsi. Lakini pia Katika maazimio hayo ambayo tuliyaweka, maazimio katika chambuzi moja na kati ya tatu zilizofanyika ameshafanyiwa kazi, nikimaanisha hilo ambalo tulikaa na chama cha ushirika cha Ayalabe, lakini pia mengine yataendelea kufuatiliwa kwa mujibu wa utaratibu. Lakini pia tumefanya uelimishaji umma. Kama tunavyofahamu, jukumu jingine kubwa la kimsingi la TAKUKURU ni kuelimisha umma, na katika kipindi hiki tumeimarisha vilabu vya wapinga rushwa 67, lakini pia tumefanya mikutano ya hadhara 34, na mikutano hii imeshirikisha wadau kutoka wananchi na jamii kwa ujumla. Lakini pia tumefanya semina 11 na tumefanya maonesho pamoja na vipindi vya redio kupitia redio mbalimbali ambazo zinafanya kazi zinasikika katika mkoa huu wa Arusha. Lakini pia jukumu jingine la msingi la TAKUKURU ni uchunguzi na mashtaka, na katika kipindi hiki cha miezi mitatu tumepokea malalamiko kwa njia mbalimbali, lakini ikiwemo watu kufika hapa ofisini, kutuma taarifa zao kupitia emails, lakini na kupiga simu. Kwa hiyo tumepokea jumla ya taarifa 79. Taarifa hizi zimepokelewa na katika hizo taarifa 79 malalamiko 64 yalihusu rushwa, lakini malalamiko 15 yalikuwa hayahusu rushwa. Kwa hivyo hawa waliotoa taarifa hizi tuliwaelekeza sehemu sahihi za kwenda kupeleka taarifa zao au tuhuma zao ili ziweze kufanyiwa kazi na taasisi husika. Lakini haya 64 ambayo yanahusu rushwa tumeyapokea na tunaendelea nayo kwa mujibu wa sheria inavyotuelekeza na miongozo yake. Lakini pia katika kipindi hicho, katika upande wa mashtaka, tuna kesi 14 ambazo zinaendelea mahakamani mpaka sasa katika mahakama mbalimbali ndani ya jiji la Arusha, lakini pia na wilayani. Lakini pia katika kesi hizi 14, kesi 4 zina za rushwa kubwa na kesi 10 ni za rushwa ndogo kama ambavyo nimeeleza. Na mwisho kuna hii programu yetu muhimu sana ya TAKUKURU Rafiki. Programu hii ilizinduliwa katika ngazi ya kitaifa ili lengo ni kuweza kukaa na wadau na jamii katika kata, na tunapokaa na wadau hawa lengo ni kuibua kero. Kuna kero gani ambazo ziko katika jamii husika. Kwa pamoja tulitekeleza programu hii katika kata 19, ambapo katika kata 19 hizi tuliweza kuibua jumla ya kero 72 ambazo hizi ziliibuliwa kutoka kwa wananchi. Na kwa sababu katika vikao hivi vya TAKUKURU Rafiki tunakuwa tunaongozana na viongozi wa taasisi husika. Kwa hiyo kwa pamoja tulizipokea na tukapeana maelekezo ya kuzifanyia kazi, ikiwa ni pamoja na kutoa mrejesho kwa jamii husika katika kata husika. Katika hizo kero 72 tunafurahi kutoa taarifa kwamba kero 68 zilitatuliwa na kero 4 zinaendelea kutafutiwa ufumbuzi. Kwetu sisi kama TAKUKURU hii ni programu muhimu sana kwa sababu inashirikisha jamii moja kwa moja, lakini pia inaipa nguvu jamii, kwamba wao nao wana nafasi katika kutatua kero hizi kwa kushirikiana na taasisi husika. Kwa hiyo sisi kwa kero 68 kutatuliwa kati ya kero 72 kwetu sisi ni mafanikio makubwa sana, na tunaendelea kushukuru kwanza madiwani wa kata hizi, maanake ndio ambao tunashirikiana nao tunapoenda kwenye hivi vikao. Madiwani ndio wanakuwa wanaoongoza vikao hivi, lakini pia na wale watendaji wa kata husika. Kwa hiyo tunatoa pongezi za dhati kwa ushirikiano huu kupitia program ya TAKUKURU Rafiki, na tunaendelea kuhimiza na kutoa wito kwamba tuendelee kushirikiana, na hasa katika kipindi hiki ambapo tunaendelea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi kama ofisi tumejipanga kuendelea kudhibiti vitendo vya rushwa, lakini pia kuelimisha makundi maalumu na kudhibiti vitendo hivi kwa kuwaasa kutojihusisha na vitendo vya rushwa.